Wananchi wa kijiji cha Mkuyuni kata ya Ulenje wilayani Mbeya hulazimika kutumia maji ambayo si salama kwa afya zao, hivyo kuwa hatarini kukumbwa na magonjwa ya mlipuko. Hii ni kutokana na kukosa huduma hiyo muhimu, hivyo kulazimika kutumia maji ya mto, ambapo hapa ni mapokezi ya Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mbeya Vijijini Oran Manase Njeza katika kijiji cha Mkuyuni, ambapo wananchi wakatumia mapokezi hayo kuwasilisha ujumbe.
Hatujapika, hatujafua. Baba na kina mama, tunaomba msaada. Angalia, hatujaoga, hata kupika hatujapika. Ndoa zetu zitavurugika kwa ajili ya kuchota maji kwenye kilomita 100. Baba, tutue.
Angalia mbunge wetu wakina mama.
Tunashukuru ndugu zangu wananchi wa Mkuyuni.
Angalia kina mama tunavyoteseka juu ya ujauzito kutoka hapa hadi Kilambo ni urefu mbali mrefu sana.
mbele ya mheshimiwa mbunge
Kwa hiyo kina mama wengi tunaona vivu kwenda kuchukua madawa kuhusu kunanilia watoto wetu toka tumboni ili wawe wazima. Tunashindwa mbunge, tunaomba tusaidie, tunaomba tuwakinge watoto wetu waanze kuwa na afya njema toka wako tumboni. Tunaomba tusaidie mbunge wetu, tupo chini ya miguu yako, tumalize zahanati na sisi tupimiage hapo zahanati yetu. Tunakuomba mbunge.
Wananchi hao wameeleza maji kuwa kero kubwa katika kijiji chao, hivyo kuitaka serikali ya Tanzania kutatua kero hiyo ya muda mrefu, huku wakiungwa mkono na diwani wao wa kata ya Ulenje Mhandisi Boniface Njombe.
Kwa jina naitwa Elias Charles. Kiukweli, ili niwe na afya njema kama ninavyowaona nyuso zenu, wengine ni nyororo, wengine ni kakamavu kama jeshini. Hii imesababishwa na uhaba wa maji. Takriban miaka yote niliyozaliwa toka mwaka 82 mpaka leo sijaona maji ya bomba. Niliona Leland alafu baadaye yamekata. Hilo swala linatuumiza sana sana tena sana. Limefanya migogoro mingi kati ya ndoa zetu, kwenda kufua nguo mtoni, yawezekana hata wengine watoto sio wa kwetu, kwa sababu tu ya shida ya maji. Usiri wa mwanamke wangu anaweza akavumilia kwamba huyu mtoto ni wako, lakini shida kubwa alipata ujauzito huko mtoni ambako ni msituni. Lakini je, ni lini azma hii ndani ya mwezi huu au mwaka huu itaisha? Tunaomba mtukamilishie swala la maji, sisi tunateseka.
Nashukuru sana sana serikali yetu au vijana wetu kwa mchango wao katika zahanati yetu. Tatizo moja tu, tunalia maji. Maji, mbunge wetu maji, maana zahanati au hospitali bila maji haitawezekana.
Kwa majina naitwa Rashid Aaron. Umesema mwenyewe kwamba mimi ndo bodi mwenyewe, kumbe sisi tulikuwa tunahangaika na maji, kupitisha maji, kumbe bodi upo. Naamini baba wewe tumeshika ufunguo. Pale darajani kuna geti kali, tumesimama tunasubiri funguo tunapata wapi? Tunashukuru umesema funguo ninayo. Je, Jumatatu tukisema hizi lola twende nazo pale, tunaweza kupitisha maji yafike hapa? Ila tumesemewa na lola 20 kusurvive kijiji chote. Tunaanza ya maji, watoto shuleni pale wanachota maji, baada ya masomo wanaenda wapi? Kuchota maji asubuhi saa 12 wanaingia nani darasani. Tuondokane na adha ya maji.
Bado wanaendelea kuchangishana na sisi viongozi wa kata tunaungana nao. Tumenunua mabomba mengine ya ziada kidogo hapa, lakini pamoja na hayo kuna katatizo kadogo ambao kama ukiwa mwenyekiti wa kamati ya fedha ya kudumu ya Bunge nako kako ndani yako. Ili kuweza kufikisha maji hapa Bomba la maji linahitaji kupita katika taasisi ya madirisho. Nilibahatika kuonana na katibu mkuu Mheshimiwa Shekarage, na kimsingi alisema ni utaratibu tu kwamba tufuate taratibu, lakini alisema kwa sababu wao ni watu wanaohusika na masuala ya maendeleo ya jamii na hii shughuli ni mradi wa maendeleo ya jamii, hakuna shida. Lakini sasa shida ni kwamba wananchi wangependa yapite hapo yaanze angalau kuchota kupatikana jirani jirani hapa. Nikuombe mheshimiwa kwa kauli yako. Nimempigia meneja wa madirisho hapo hapo simu, nilitamani angalau ungeongea naye, labda na wewe anaweza ukatia uzito kidogo.
Mbunge wa Mbeya Vijijini Mheshimiwa Oran Manase Njeza anasema ili kutatua kero hiyo amelazimika kufika na wataalamu wa maji kijijini hapo, ambapo kaimu meneja wa wakala wa usambazaji maji vijijini RUWASA wilaya ya Mbeya Modestus Chingwile amewatoa hofu wananchi kwa maelezo kuwa mradi huo tayari serikali imeanza mpango wa kutatua kero ya maji kwenye kijiji hicho, hasa kwa mwaka ujao wa fedha, kwani kwa mwaka huu bajeti imekuwa finyu.
Sasa leo nimekuja na bwana maji, sio bwana ukame. Kwa hiyo leo tunataka swala la maji liishe. Embwe mvue nisigevwe mamunzoso. Mmesema mnaomba bomba 20 kwa kuanzia ili maji yafike hapa. Na kuomba meneja wa maji, wewe ni meneja wa maji, sio meneja wa ukame. Nina imani hizo milioni 13.5 za maji kuja hapa, inchi 3, inchi 2.5 na inchi 2. Nina imani uwezo huu nao, ikiwezekana ndani ya mwezi huu tulionayo wa 9 haya mambo yakamilike. Hawa wananchi wametoa karibu milioni 33, sio padogo. Na mheshimiwa diwani unasema unaomba kibali cha maji yapite kwenye taasisi yetu. Niseme nisiseme? Mwenyekiti wa bodi ya hiyo taasisi ni mimi, na nina wasiwasi na Njombe, si ajabu akawa ni mjumbe wa bodi, kwa vile mimi ni kama mbunge wa Mbeya Vijijini ndio mwenyekiti hapo wa bodi na nina meno. Kwa vile hiyo taasisi ni ya kwetu, ipo kwetu, mbunge ndio mwenyekiti. Kwa hiyo ina maana hata hicho kibali, ndugu zangu, nitakuwa najiomba mwenyewe hapa hapa. Limeisha. Tutafute mengine.